Nchi yetu iko katika kipindi cha uchaguzi na hii ni nafasi adimu ambayo tunaipata kila baada ya miaka mitano. Wagombea mbalimbali wamejitokeza kuweza kuchaguliwa katika nafasi za uongozi wa nchi kwa nafasi ya urais, nafasi ya wabunge na nafasi ya udiwani. Kampeni hizi ambazo wamekuwa wakizifanya kwa kipindi sasa zinatarajiwa kuhitimishwa siku ya Jumanne tarehe 27 mwezi huu, mwezi wa 10 mwaka 2020. Tumepata nafasi ya kuhudhuria au kuwasikiliza wagombea mbalimbali wakinadi sera zao au wakieleza maelezo yao ni kwa nini wao ndio wanapaswa wachaguliwe katika nafasi hizo. Ni imani yangu kwamba mmewasikiliza vizuri na sasa mko tayari kuweza kufanya maamuzi. Tunatarajia siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020 itakuwa ni siku ya kupiga kura ambapo mtafanya maamuzi kuchagua wale ambao mnaamini kwamba wataweza kuhitimisha au wataweza kutafsiri ndoto zenu kwa kuboresha maisha yenu na kuondolea kero mbalimbali. Napenda nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wote ambao mmejiandikisha kupiga kura, mtumie haki yenu hiyo ya katiba, muwahi katika vituo mapema sana, mpige kura zenu, na baada ya hapo basi mrejee nyumbani au mkaendelee na shughuli zenu zingine kama ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa maelekezo. Hakuna mwananchi yoyote atakayezuiwa au atakayebugudhiwa kutumia haki yake ya kikatiba ya kuchagua kiongozi ambaye anaamini anamfaa. Serikali katika mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri sana kuhakikisha hali ya amani, utulivu na usalama inaimarishwa wakati wote, kabla ya tukio la kupiga kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Hakuna mwananchi yoyote atakayezuiwa kutumia haki yake hiyo ya msingi kabisa. Aidha, napenda nichukue nafasi hii kutoa onyo kwa mwananchi yoyote au kikundi chochote au kundi lolote ambalo linadhamiria kufanya fujo au kufanya vitendo vyovyote vitakavyohatarisha hali ya utulivu, amani na usalama wa wananchi na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hatutavumilia, tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna kikundi cha watu au mwananchi yoyote mkazi wa Dar es Salaam au mtu yoyote atakayetoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kuja kufanya fujo hapa, basi ndoto hiyo aifute. Tuko vizuri sana na niwahakikishie wananchi kwamba muwe huru, fanyeni shughuli zenu vizuri, mshiriki vizuri sana katika upigaji wa kura. Na bahati nzuri serikali na mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wa serikali ya matano Dr. John Pombe Magufuli amesema siku hiyo ataitangaza iwe siku ya mapumziko. Kwa hiyo tumieni heshima hiyo na nafasi mliopata. Jitokezeni kwa wingi sana, mwende kutumia haki yenu ya kikatiba ambaye ni nafasi adhimu tunaipata kila baada ya miaka mitano. Kwa niliona niwaeleze haya kwamba tushiriki katika uchaguzi huu kwa amani na utulivu. Wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, sisi ni waungwana, sisi ni wastaarabu. Tutumie heshima hiyo, na kama ilivyo utamaduni wetu, Tushiriki kwa utulivu, kwa ustaarabu, tuendelee tukamilishe lengo hili, kwani kuna maisha baada ya kupiga kura. Tushiriki kutumia haki yetu hiyo, vinginevyo tutapoteza nafasi muhimu ambayo inapatikana kila baada ya miaka 5. Narudia tena, hali ya utulivu ni mzuri, kuna amani mzuri sana katika mkoa wetu, usalama ni wa hali ya juu na tumejipanga vizuri. Yoyote anayedhamiria kuleta fujo au kuhatarisha amani na utulivu wa mkoa wetu hatutamvumilia na asithubutu kufanya hivyo, kwani tumejipanga vizuri sana. Asanteni kwa kunisikiliza.